الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو إليه المصير. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم وانحطاط من القيم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. أحباب رسول الله، عباد الله، wapendwa ndugu zangu Waislamu, awali ya yote yatupasa tumshukuru sana Allah Jalla waala kwa fadhila zake nyingi na neema zake ambazo la tuaddu wala tuhsa, hazihisabiki wala hazidhibitiki. Ni neema nyingi sana, lakini kubwa miongoni mwazo ni neema ya Uislamu, lakini pia neema ya afya ambayo Allah ametuwezesha na kutukirimu na kutuongoza kumkumbuka yeye. Ndiyo maana muda huu tumo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutafuta radhi za muumba wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apokee ibada zetu zote ambazo tunazitekeleza kwa kila siku. Ndugu zangu, pia Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa nafasi hii awaponye wagonjwa wetu, ndugu zetu ambao maradhi yamewaegama, lakini pia awarahamu mauti wetu waliotangulia mbele yake. Lahumu salafu wala nalkhalafu, wao wametangulia na sisi tuko nyuma yao. Si muda mrefu tutakuwa min ashabil qubur, miongoni mwa watu wa makaburini. Rehma na amani zimfikie na zimuendee na zimstahiki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye naj'aluhu nibrasan wa qudwa lihayatina ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, ndiye tunayemweka mbele kwa kumfanya yeye ndiye kigezo chetu katika mambo yanayoweza kutunufaisha katika maisha yetu haya mafupi na maisha ya akhera ambayo marefu. Haya yote sambamba na Qur'ani, lakini tutaraji sana kuchukua mfumo wa maisha yatakayotunufaisha kupitia kigezo hiki chema, si chengine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye aliyetuelekeza tuchukue kwake maisha, tuchukue kwake mfumo wa kuishi kwetu. Ni yeye mwenyewe Allah Jalla wa Ala aliyetuumba pale aliposema walakum fi rasulillah uswatun hasana, mnacho nyie kwa mtume wenu kigezo kizuri. Anayetaka aonekane ni mtu mzuri, ni mtu mwenye adabu na hishma, ni mtu mwenye murua katika jamii, basi liyataassa biuswati nabii sallallahu alaihi wasallama, aige nyenendo za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa ndugu zangu, unwani li khutbatina al-yawm, unwani ya khutba yetu ya leo twazungumzia al-ukhuwatu al-haqiqiyya lillah, udugu wa kweli kabisa ni ule udugu uliojengwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Huo ndio udugu wa kweli. Udugu mwingine tunaojua ni udugu wa nasab, huu upo, lakini kima chake ni kidogo kuliko udugu uliojengwa kwa ajili ya Allah Jalla waala. Lakini pia udugu huu si kwa wale waliozaliwa tumbo moja. Udugu wa kweli hata kwa wale waumini wanaoishi kama Waislamu, wakaswali pamoja, wakala pamoja, wakaenda katika shughuli zao za kijamii, mazishi, harusi kwa pamoja. Udugu wao pia uwe umejengwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kwa nini basi wengi miongoni mwa sisi Waislamu tumekuwa tukiyafanya mapenzi kati yetu, udugu kati yetu, kwa sababu za kimaisha na kimaslaha ya kidunia? Mimi nampenda mtu kwa sababu anacho kinachonivuta kidunia ili nimpende. Haijalishi kwamba mtu huyu ana hali gani mbele ya Allah Jalla waala. Hali je, ni mardhiyun amama Allah, Mwenyezi Mungu anamridhia huyu kwa matendo yake? Watu hawajali hilo wala hawageuki hilo, ili muradi kwamba anayempenda anaweza kutatua maisha yake na matatizo yake kwa dhana yake hapa duniani. Akhera atakwenda kujua baadaye. Huu ndugu huu haupo. Na huyu hata kama atakuwa ni ndugu yako wa tumbo moja, hata kama atakuwa unaswali naye katika msikiti, akiepuka akawa yuko nje na zile sifa ambazo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi huyu hakufai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat nambari 10 anasema innamal mu'minuna ikhwa, si jenginelo, hakika waumini wote ni ndugu. Sisi wote hapa ni ndugu. Sheikh Al-Qurtubi akitafsiri aya hii anasema al-ukhuwa al-ma'niya fi hadhihi al-aya, udugu huo unaokusudiwa katika aya hii ni ukhuwatu fi din, ni udugu wa dini. Wal ukhuwatu ad-diniya, na udugu wa dini athbat min ukhuwati nasab, una mata zaidi na una nguvu zaidi kuliko udugu wa nasabu. Udugu wa dini una nafasi kubwa mno. Akaendelea kueleza akasema al-ukhuwatu din tanqat'u bimukhalafati al-ukhuwatu nasab tanqat'u bimukhalafati din, kwa sababu udugu wa kinasabu unakatika kwa kuleta mukhalafa, kwa kuleta kinyume katika dini. Yani ukafanya mambo ya kinyume ndani ya dini, udugu ule unakatika. Mimi siwezi nikawa na wewe tuna udugu pale.
Pale ambapo wewe umertadi, udugu wa dini pale umekwisha. Hata kama wewe tumetoka na mimi baba mmoja mama mmoja, udugu umekwisha. Na si hilo tu, hakuna kurithiana kati yetu. Mimi sikurithi wala wewe haunirithi. Na si hilo tu, hakuna usimamizi. Kama wewe ni binti yangu nimekuzaa, sina mamlaka mimi kukusimamia katika jambo lako lolote lile, ilhali tu kunti murtadda, umertadi wewe, wewe haunifalii. Tumekatikiwa na udugu kati yangu mimi na wewe kwenye dini. Unaweza ukauengaenga udugu ule kwenye nasabu. Baadhi ya ndugu wanakwambia bwana, mtoto ni mtoto, yatabakia kwenye nasabu huko, lakini kwenye dini inqata'at jami'u silat wa jami'u alilaqat, mahusiano maunganiko yamekatika tena, hakuna tena udugu hapo. Kwa hiyo udugu wa dini ni mkubwa sana, na ni udugu unatakiwa uangaliwe mifumo yake ili watu waungane kidini. Allahu alayhi wasallam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Yule ambaye anapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yake kumpenda mtu, hakuna mahusiano, hakuna kigezo chengine, wanapendana kwa ajili ya la ilaha illallah, ahabba lillah. Hata akienda kuposa anaangalia, je, ninakwenda kumposa yupo na Allah, yupo kwa ajili ya Allah? Hata akiweka urafiki na mtu haangalii kwamba mtu anamiliki nini, ana nafasi gani kidunia. Wako watu wanaishi humu na walevi, ili muradi tu kwamba wale walevi Allah akawaneemesha. Wako watu wanaishi na wavuta bangi wasalihina, kwa sababu tu kule kwa mvuta bangi kuna mali. Wako watu wanaishi na wanywa unga, kwa sababu wale wanywa unga Allah akawaneemesha. Mtu anamuona yule anafaa na humpa mamlaka ya kumuongoza hata katika majambo ambayo huenda yakahatarisha dini yake. Mtu hajali katika hilo. Ahabba lillah, apende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nampenda ndugu yangu, usijalishi mimi kwamba anamiliki nini, ana hali gani ya kijamii, anaonekanaje katika jamii. Muonekano wangu iwe ni dini yake. Huyu ameshika dini, huyu yupo kwa ajili ya Allah, huyo nimpende zaidi. Haya ndio mapenzi aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Waislamu, maisha haya ni mafupi. Huyo unayempenda kwa ajili ya dunia hana muda huyo wa kuishi, ataondoka. Unakwenda kusema nini wewe mbele ya Allah Jalla wa Ala? Wa abghadha lillah, na umchukie Mungu na umchukie mtu kwa ajili ya Allah. Yani yule simpendi kwa sababu huyu amechupa mipaka ya Allah, taadda hudud Allah, amezichupa hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimchukie. Huyu ni mlevi, na kumchukia kwangu ni kule kwa lile tendo, lakini bado nafasi nayo ya kumuongoza na kumuelewesha pale ambapo atakuwa yu tayari kusikia mafundisho, miongozo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa abghadha lillah. Leo anachukiwa mtu, anaishi maisha yake ma Allah, pamoja na Allah, mwingi wa kuswali, mwingi wa kuhudhuria vikao vya dini, mwingi wa kuhudhuria mauidha, lakini anachukiwa kwa sababu ni mtu dhaifu. La yusmin wala yughni min juu, hashibishi, hanenepeshi kunako njaa. Ni mtu ambaye kuwa naye kutokuwa naye hakusaidii lolote katika dunia hii. Watu wanaangalia dunia, wanaacha kujua kwamba huyo anaweza kukusaidia kwa sababu yuko pamoja na Allah muda wote. Yusahibu Allah fi hillihi wa tirhali, anakuwa rafiki na Allah muda wote katika hali yake ya kuwepo mjini mwake, hata akiwa safarini Mwenyezi Mungu hamwachi. Huyo ndiye mtu wa kumtafuta, ukamjua yukoje, ana sura gani, ana alama gani, ukarafikiana naye, uende ukapata hata sharafu ya yeye, ukapata harufu ya yeye, kufanana naye. Waonaje wewe ukafanana na shekhe wako, ukavaa kama shekhe wako, ukala kama shekhe wako, Ni sharafu ya kiwango gani unaipata hiyo? Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini leo watu wa Mungu wameachwa wakiwa, wameachwa hawana watu, wameachwa hawana rai, hawana lolote ambalo laweza watu likawasaidia, wamepigwa teke. Watu wanawakupia watu wa dunia. Utamkuta mtu na kanzu anaishi na mlevi kwa sababu tu ana mali, anaishi na mheshimiwa kwa sababu tu anajaa, ana nafasi. Hata kama mheshimiwa yule anayo mambo anayofanya yanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa abghadha lillah wa a'ta lillah, na akawa anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatoi kwa ajili ya maasi, anatoa kwa ajili ya taa. Pesa alizokuwa nazo anashughulishwa. Leo wapi madaris zina matatizo, niende nikatoe nilichokuwa nacho, Allah alichonikirimu ndio cha kwangu hichi. Anajua nafasi yake kwamba iko siku mimi hakutokuwa na nafasi tena ya kutoa, wala mimi kupata msaada na mali yangu niliyoichuma huku na kwenda kuweka ndiyo kwangu. Ndugu zangu, sisi wote kinachotupa taabu ni ile pumzi na afya ambayo tunayo. Tunahisi kabisa kwamba hapa nahnu khuliqna litakhalludi, tumeumbwa kwa ajili ya kukaa milele, kama alivyokuwa Walid ibn Mughira ambaye Allah anamsimulia akasema, yahsabu anna ma lahu akhlada, anadhani kwamba mali yake itamuweka milele. Na wako watu maisha yao yako hivyo, kila siku ni mtu wa mipango, ni mtu wa kuandaa maisha ya dunia, hajali anaharibikiwa kwa kiwango gani akhera. Wa a'ta lillah wa manaa lillah, na akazuia kutoa kwa ajili ya Mungu. Hakubaliani kutoa milioni 500 eti anawapa watu wanacheza mpira kwa dakika 90, anatoa milioni 500. Huyo mtu wa namna hiyo hawezi. Lakini si hilo tu, wala hayuko tayari kutoa kwenda kudhamini mashindano ya warembo, anapoteza milioni 100, pesa inakwenda na anatengeneza maisha mabaya baada ya kufa kwake, maisha mazito. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hali hii. Mtu anayejua haya faqad istakmala al-iman, imani yake imekamilika. Huyu ndio mkweli, anampenda mtu kwa ajili ya Mungu, anamchukia mtu kwa ajili ya Mungu, anatoa kwa ajili ya Mungu na anazuia kutoa kwa ajili ya Mungu. Imani yake imekamilika. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, hawa watu Allah ametuwekea, tunao ardhini, lazima tuwasake, tuwatafute ili tujiigize na wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Jifananisheni na hawa watu wa namna hii, hata kama hamfanani nao. Kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Mtu anafanya jambo jema ukataka ujifananishe kwa kiwango chako, basi kule ni falah, ni kufaulu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu sahib almiski au ba'i almiski wa nafikh alkiri. Akati anazungumzia mathalu aljalisi salih waljalisi su, akasema kamathali ba'i almiski wa nafikh alkir, mfano wa baraza lilokuwa zuri au rafiki mzuri na rafiki mbaya. Mfano wake Mtume kawazungumza watu wawili, ba'i almiski, muuza miski, muuza uturi, wa nafikh alkiri, na muhunzi wa vyuma. Kawazungumza watu wawili. Anasema huyu ba'i almiski, ukikaa naye imma an yahdhiyaka, anaweza kwa imani akakupatia zujaja min al-uturi, kachupa kadogo kama nukato. Chukua ndugu yangu, utakwenda kujipaka katika kanzu yako na shati lako huko na kwenda.
Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na kama hakukupa utapata kutoka kwake harufu nzuri. Si umekuwa kuwa naye pale katika meza ya uturi, unaondoka pale wanukia nukia, hautoki patupu mpaka waulizwa nyumbani, mume wangu ulikuwa wapi, unatokea wapi? Unamfafanulia, nilikuwa kwa muuza uturi, unanukia vizuri. Lakini nafikh alkiri, huyu muhunzi wa vyuma, imma an tahtarika thiyabuka, ima nguo zako ziungue kwa zile cheche za moto zinazotokana na huyu muhunzi wa vyuma. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au upate kutoka kwake harufu mbaya sana. Sasa kila unavyokaa na mtu mwema, basi umekaa na bai'il miski, muuza uturi. Na kila ukikaa na mtu mbaya, umekaa na nafikh alkiri, muhunzi wa vyuma. Ndugu yangu, tuwe makini katika hili eneo. Tusijali kwamba huyu muhunzi wa vyuma anamiliki nini na huyu muuza uturi ana umasikini wa kiwango gani. Wewe angalia kwamba nini nitapata kwa huyu muuza uturi, pamoja na hali yake kuwa dhaifu. Huu ndio Uislamu. Aeleza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almu'minu alifun ma'lufun wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Mu'mini mzuri ni yule ambaye alifun, anazoea mazingira ya watu, yupo karibu na watu, maalufun, na watu pia wanamzoea. Sio mtu ambaye anajibagua, sio mtu ambaye hapendi kuzungumza na watu. Alifun maalufun ni sifa nzuri. Kuna mtu anaweza kaingia mjini kwenu siku mbili tatu tu ameshakuwa maarufu katika ule mji. Ile ndio sifa ya dini. Lakini sio maarufu katika maasi, umaarufu katika taa. Mara msikiti wa ibadhi kaswali, mara msikiti wa Ijumaa, mara msikiti wa Manyema. Anahama misikiti alafu anajitambulisha kwa watu waliokuwa waheri. Ndiye anayetakiwa. Wala khaira, wala hakuna khairi kwa Muislamu ambaye ya alafu la fima la ya alafu, kwa yule ambaye hazoeleki, wala yulafu, wala yeye hazoei mtu. Kila ukitaka kuwa naye karibu anajibagua, kila ukitaka uwe naye karibu anakwenda mbali. Huyo hana kheri ndani ya Uislamu. Muislamu ni yule ambaye wenzake wanajihisi kwamba wako na ndugu yao, wanapata hamu kuwa naye, wanaweza kutamka shida zao, wanashiriki mambo kwa pamoja. Huyo ndiye Muislamu, sifa aliyokuwa nayo mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika upande wa sisi Waislamu kupendana na kuwa na udugu wa kweli, kwanza unatutoa katika nafasi ya nifaq. Muislamu yoyote ambaye hana mapenzi ya dhati ni mnafiki, kwani lazima atakuwa anaishi kimaneno, kiupambe, atakuwa ni namamu, mfitinishaji. Muislamu mwenye mapenzi ya dhati lazima sifa hizi zimwepuke, na atakuwa mkweli kwako, mkweli kwa dini yake. Wengi wanaokosa udugu wa kweli ni wanafiki. Uko naye ndugu yangu, lakini anakuramba kisogo. Bashiril munafiqina bi anna lahum adhaban alima. Anaambiwa Mtume Muhammad, wape habari za furaha, wape habari, wahabarishe wale wanafiki, wala sio za furaha, habari mbaya. Wale wanafiki kwamba watapata adhaba kali sana yumizayo. Ni watu gani hawa wanafiki? Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin, wale wanaowafanya makafiri ndio wapenzi kuliko waumini wenzi wao. Na Mwenyezi Mungu katoa na lengo, wanatafuta nini hawa? Ayabtaghuna indahumul izza, wanachokitafuta ni heshima. Mtu yu tayari awe karibu na Myahudi, yu tayari awe karibu na Mnaswara, yu tayari awe karibu na kafir, ili muradi kwamba apate muradi wake. Na wana maneno, Tumikie kafiri upate mradi wako. Neno hili lisitumike vibaya, lina mahala pake, sio hapa katika dini. Ayabtaghuna indahum al-izza fa innal izzata lillahi jamia. Kama mtu ana utukufu, utukufu wote upo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndio watu waende wakashindane kutafuta utukufu, lakini kwa binadamu hakuna lolote. Wangapi walikuwa wabunge hapa walidhalilisha dini zao, wakauza ndugu zao, wakauza mali zao, wakawaingiza katika fitna Waislamu wenzi wao. Leo hawana kitu, wanahangaika, hawana mbele wala nyuma, ubunge hakuna, waziri hakuna, wanaishi hali ya kuwa wanaona haya, wanatafuta sehemu za kujificha, wakitembea hawaenei, kwa sababu kila anapokaa anaona hapa niliharibu, nanuka, huyu ilikuwa hivi, niliahidi hili. Haya ya kutafuta utukufu kwa binadamu, utukufu wake una muda mfupi, lakini utukufu kuendelea ni utukufu lillahi jalla waala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyeshinda na mtukufu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ikhwati fillah, kama sabaqat al-ishara fi al-khutbah al-madiya, nuwasil bayan haqiqati al-ukhuwa fi al-islam. Na hapa sasa hivi ndugu yangu, ni vizuri tuzungumzie adabu al-ukhuwa, adabu za ule udugu wenyewe na adabu za yule mpendwa wako mwenyewe. Sio kila mmoja utampenda kwa unachofikiria wewe. Ziko sababu na yako maelekezo ambayo katuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama katika sisi kuwa ndugu na kupendana. La kwanza, ayakuna al-akhu aqilan, yule ambaye ni nduguyo awe mwenye akili. Usimpende mtu ambaye hana akili, hawezi kukuongoza. Ahmaq, hakuongozi. Hapa ieleweke kwamba hakusudiwi swabiyan au majnunan, mtoto hana akili, lakini yule huwa anahurumiwa na kumhurumia min babil fitra, ni katika mlango wa kimaumbile, lazima muhurumie mtoto. Yeye anahurumiwa na mapenzi yake yako ndani tilqaiyan, automatic, ndani ya mzazi, ndani ya binadamu yoyote ameumbwa kumhurumia mtoto. Majbulun ala hubbi asabiyi, kaumbwa kumpenda mtoto. Lakini mwenda wazimu ni mtu anayehurumiwa kwa sababu yeye alikuwa ni mwenye akili kabla ya hapo, au Allah alimtoa katika ulimwengu huu akiwa mafqud al-aqli. Yeye lazima ahurumiwe, ni haki na ni wajibu kwa sisi kuishi na hawa. Na ndani ya sheria yetu ya Uislamu wana hukumu nyingi sana, mpaka mambo ya lazima yameondolewa kwa ajili yao. Rufia alqalamu an thalathin, kalamu imeondolewa kwa watu watatu. Anisabii hatta yahtalima, mtoto mdogo haandikiwi dhambi wala thawabu mpaka abaleghe. Wa anin naimi hatta yastayqidha, na aliyelala haandikiwi dhambi wala thawabu mpaka aamke. Wa anil majnuni hatta yafiqa, na mwenda wazimu mpaka ile akili yake irejee, awe na akili, ndio anaandikiwa. Hawa hawakusudiwi hapa. Rafiki yule ambaye amekamilika jamiul hawas, hawasi zote amekamilika, huyu ili awe rafiki lazima awe aqilan, awe mwenye akili, akili ambayo inatafsirika katika matendo aliyokuwa nayo. Manake mtu anaweza akaitwa hana akili, si kwa kuwa tu kwamba hajui kwamba hapa ni pazuri hapa pabaya, la, ni kwa sababu anaishi isha albahaim, maisha ya kinyama. Huyu ni jahil, hata kama ni profesa. Huyu umchague mtu ambaye ana akili inayompelekea kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini vile vile hasan al-khuluqi, an yakuna hasan al-khuluqi, awe na tabia njema. Uweze ukaandamana na mtu rafiki, yeye mlevi, yeye mzinzi, yeye kuhani, mchawi, alafu eti ndio rafiki yako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Mtu siku zote anaishi katika mfumo wa rafiki yake. Watu wengi sana wanaishi katika mifumo ya marafiki zao. Hii ni fitra. Sasa angalie mmoja wenu rafiki wa kuwa naye ni nani? Nani amfanye rafiki? Usiwe kila mmoja ni rafiki, na shetani ana nguvu, atakuondoa katika hali ambayo unayo, ufuate hali ya rafiki ambayo ni asi, uingie katika nakama, uingie katika wabaa, uangamie hali ya kuwa ulikuwa umenyoka kwa kukosea ikhtiyar as-sadiq, kumtafuta rafiki. Ndugu yangu Muislamu, katika jumla ya hizi adab, an yakuna al-akhi mulaziman lilkitabi wa sunna, awe ameandamana na Qur'ani na Sunna. Qur'ani ndiyo kullu shay, lam yubqi wa lam yadhar, haikubakisha wala haikuacha Qur'ani, kila kitu imekichukua. Ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha chochote. Kwa hiyo mtu anayeishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ndiyo mtu wa kumfuata. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani siku zote daiman inaongoza kwenye mazuri tu. Hakuna mtu aliyeshikamana na Qur'ani alafu akapotea, hayupo. Alipoulizwa Aisha kuhusu tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema khuluquhu alquran, tabia yake ni Qur'an. Kwa hiyo ambaye ana Qur'ani ndiyo rafiki mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atupe marafiki waliokuwa wazuri kama hawa, ili tuweze kustawisha maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Maisha haya ndugu zangu hayastawi kwa upambe, wala hayastawi kwa kuwaona watu wamefanikiwa basi tukaona kwamba kuigana wale kuwa kama wale basi ndio mafanikio yako. La, hakuna aliyefanikiwa nje ya Mwenyezi Mungu akawa kanufaika na maisha haya. Atapata la kumpata kama si maradhi, kama si wahka, kama si lolote lile, hata kushughulishwa na familia yake. Lakini yule ambaye ameishi kama anavyotaka aliyemuumba na yule aliyeletwa na muumba Mtume Muhammad, mtu huyu ataishi maisha ya kuridhia, na hata akiyapata maradhi, maradhi shekhe, kwa wacha Mungu hayaumi. Mitihani kwa wacha Mungu ni sehemu ya starehe zao. Kuna watu wana matatizo, ukishushiwa matatizo yao umekufa wewe, lakini mtu anachukua yale na bado unamkuta ana dhikrullah, ana istighfaru lillah, anafanya mambo ambayo wewe ukiambiwa huyu mtu bwana uko nje ana jambo kubwa, lakini yuko hapo msikitini utakataa, wewe ikikupata huingii humu. Unahisi wengine wanajipeleka kwenye klabu ya pombe akanywe, eti ndio anapoteza mawazo, mwingine analala tu haamki, ili mradi kwamba kila mmoja utafuta jambo. Lakini watu wa kheri wanaoishi na Mungu, ile mitihani ikiwakuta ndio raha kwao. Wanajikumbusha hadithi ya Mtume, idha ahaba Allahu qauman ibtalahum, Mungu akiwapenda watu huwajaribu, basi wanahisi Mungu kawakumbuka, watu wanaishi kwa raha. Lakini leo wapi shekhe wangu mimi na wewe, kiguswa kidogo tu hapa shekhe, unapoteza network, unakata mawasiliano, unasema maneno mengi, tafuta mganga yuko wapi, kuhani yuko wapi, unahangaika mashariki na magharibi ili ukatatue matatizo yako, unaacha mahala ambapo ndipo sahihi kuyatatua matatizo yako. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin faqad an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واستأصل شأفتهم ولا تدع لهم باقية. اللهم إن ضعفاء فقونا، وإن أذلاء فأعزنا، وإن فقراء فأغننا. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله.